Akiwa katika ziara ya kukagua shughuli mbalimbali katika mkoa wa Manyara, mkuu huyo wa mkoa anakutana na kero ya wananchi wa kijiji cha Orkine ambao wanalalamikia juu ya eneo lenye ukubwa wa hekari zaidi ya 2700 ambalo limekuwa linamilikiwa na chama cha ushirika cha Arusha Cooperative Union ambalo kwa muda mrefu limekuwa haliendelezwi.
Tuna shirika moja la Aluko liko hapo limekalia eneo letu la Orkine. Lina yapata kama miaka 20 na imekalia hiyo ardhi. Sasa miktasari walipatapataje kwamba hatuna wananchi wa Orkine, lakini katika muda waliokalia hilo eneo hawakushirikiana na sisi hata kutuchangia chochote.
Kisha mkuu huyo wa mkoa akataka maelekezo kutoka kwa wataalamu juu ya eneo hilo.
Kwa ajili ya nini?
Mimi sina muda mrefu, ni
Wewe una muda gani?
tena miezi kama 8 9 hivi.
Sasa miezi 8 miezi 9 hujui chochote. Hebu mpe afisa.
Ile noti wao wakatoa noti ya kutaka kutushtaki. Lakini kwa maendelezo ni kwamba shamba hilo saizi wana mifugo tu pale na baadhi ya majengo.
Kwa hiyo kama kuendelezwa haliendelezwi.
Haliendelezwi.
Sasa wao wanashtaki, kesi yao ikaishia wapi?
Hawajaendelea tena.
Kwa nini msilifute sasa? Kwa nini msiendelee na process za kulifuta hilo shamba?
Tulishawapa Sawa mkuu.
Mnyeti amesema kuwa hatakubali kuona maeneo ambayo yamekuwa hayaendelezwi katika mkoa huo yakiwa yanawanufaisha wachache huku wananchi wakiumia, na kutaka kuainishwa kwa maeneo yote ambayo yamekuwa mapori na ambayo yameshikwa na vyama au taasisi na kushindwa kuendeleza kwa ajili ya kupangiwa matumizi mengine.
Yanamilikiwa na chama cha ushirika kilichoko Arusha na sio Manyara.
Ni kweli.
Sasa wamechukua, wamehozi maeneo makubwa ya wananchi. Wananchi wanataka kulima, wao hawafanyi chochote kwenye yale maeneo. Alafu inakuwa kama ni uhuni fulani wa watu wachache kujinufaisha kwa kukodisha yale maeneo. Process lifute, wala wao sio wa kwanza kuyafuta mashamba. Tushafuta mengi tu kule Arumeru, tuliyafuta mengi ambayo kwa hawayaendelezi. Sasa na hili fuatilieni, fuatilieni, fuata taratibu zote za kisheria, lifutwe. Na likishafutwa, mkishamaliza hapo sasa mkae na wananchi mkubaliane mnalifanyaje.
Mimi ni Mbwana Jumaa, EATV saa 1, Manyara.